Ni tukio lililoacha wengi vinywa wazi katika mahakama ya mji wa Machakos. Haya yanajia baada ya maafisa wa serikali ya kaunti ya Machakos kuambulia patupu walipokuwa wataka kumkamata mwakilishi wadi wa Kalama Boniface Maeke. Juhudi zao zikiambulia patupu baada ya umma kutishia kuingilia vurugu ile, jambo hili likisababisha maafisa hao kutoroka. Mwakilishi wadi Boniface Maeke akieleza kuwa hii ni baadhi ya njama za uongozi wa serikali ya Machakos ya kuwanyamazisha walio na maoni kinzani.
Hapo kwa court tukingojea kusikiza kesi ya Mheshimiwa Douglas, nikashikwa na watu wanne wakiniweka kwa gari ya private. Hiyo kubwa yao ikakuja wakanishika, then hii mguu sasa sijui kama imevunjika ama ni nini, wakaniweka chini ya gari karibu wanikanyage. So mimi sielewi nini inaendelea. Wamerarua nguo, unaona hata sina nguo. Wanasema wamepatiwa orders wanishike na gavana Wavinya sababu ya hii maneno ya tumekuwa tukitetea wananchi tukisema serikali ya gavana ifanye kazi.
Kulingana naye mwakilishi wadi wa Mua Francis Ngunga akishtumu serikali ya kaunti ya Machakos akisema kuwa jambo kama hili halipaswi kushuhudiwa katika karne hii.
Imekuwa kama namna kama wanaweza tendea mheshimiwa mzima kama huyu.
Kokoti.
Je, tena kotini. Je, mwananchi mimi anatoa nguo mpaka mnaona inawea ya mheshimiwa.
Tena wanamtoa manguo.
Je, nyinyi wananchi yenu itakuwa namna gani? So, nyinyi wacheni, sisi wenyewe tutateseka. Yenu itakuja. It is time now everybody now wakes up. Kila mtu aamke na mjue what kind of a government we are having here. Nyinyi mnaweza ona. It is not about business any longer. It is not about license. Mnadanganywa. Mheshimiwa Douglas hapa anaambiwa pale kwake.
Mimi sina biashara.
Anaambiwa Douglas hapa kwake alikuwa anajenga hana makaratasi. Makaratasi ni hapa tumeleta kotini. Wanataka tufanye namna gani? Mimi walikuwa wananiambia sina business permit, nimeleta hapa. Zote nimeleta. What else wanataka tufanye nini?
Ile kitu mimi naweza sema ni kumwomba tu Gavana Wavinya. Ile maneno sisi tunainua sauti ni ile maneno iko valid na ile yenye iko genuine. Jana umeona barua zimetambaa kila mahali kwamba ICU yetu katika Machakos level 5 imefungwa. Na imefungwa kwa sababu ya kukosekana kwa zile vitu mufti zenye zinatumika katika matibabu pale ICU. Na ukiuliza wale maafisa wa hospitali pale wanasema wameambiwa hakuna pesa yote ambayo inaweza ku maintain ICU saizi. Kuulizia tunaambiwa pesa ilichukuliwa 40 million kutoka kwa hazina ya hospitali ikatumika kwa vitu ambazo hata hatujui ni nini. So ndio tunauliza tu awajibike, afanye kazi yake na kila mtu afanye kazi yake.
Baadaye kesi ya mwakilishi wadi wa Masii Douglas Musyoka iliendelea huku akikanusha mashtaka ya kujenga nyumba yake ya kuishi bila idhini ya serikali ya kaunti na kuachiliwa kwa dhamana ya 200,000.
Residential maisonette at painting stage without approval from the county. Is it true or not true?
Not true.
Not true, Your Honor.
To a surety bond of Kenya shillings 200,000 or cash bail of Kenya shillings 50,000 with one contact person.
Anthony Muthiani, Undugu TV.